Picha yetu inaanza mwaka 2026 pembezoni mwa mji kidogo. Hapa kuna roji ambayo watu wengi wageni wanafika. Dada alipofika reception na kukuta mtu, ikabidi agonge kengele. Mara punde tu muhusika ambaye anaitwa Shelly alikuja. Karibu sana mgeni. Huyu mgeni alikuwa anaitwa Clara. Clara akaambia, bwana, mimi natoka hapa naelekea mji wa mbele huko. Basi leo nitapumzika hapa. Lakini leo akiwa katika mapumziko Clara huku akichati na kupeluzi anagongewa mlango. Lakini alipogongewa mlango akamjibu yule mtu anagonga mlango, bwana, hiki chumba umekosea. Na alipogongewa tena na tena ikabidi afungue mlango hadi aangalie ni nani ambaye anamgongea. Akaangalia kulia na kushoto wala hakuona mtu. Clara alirudi ndani na kulala, lakini ajabu hapa mlango wake unafungwa, na mlango kufungwa anamkuta mtu ambaye amevaa kinyago usoni. Anakuja kupata kumbukumbu, anajikuta amefungwa ndani ya kiti na amewekwa katika nyambasi la kikali. Anakuja tena yule dada mwenye kinyago na amvalisha glasi yake ili madi amuone vizuri. Dada anamuona huyu dada anamshikashika, anambia kwa nini umenichagua? Ameambia kwa sababu ya nywele zako nzuri ndio maana nimekuchagua wewe madi nikuue. Kwa hiyo kinachomponza huyu dada ni nywele tu kuonekana nzuri mpaka anauawa. Hawa baada ya kuua wauaji wanapongezana kwa kunyonya na mate. Huyu anaitwa Maya. Maya hapa amekimbia wauaji ambao wametoka kuua, na yeye ametoka katika mtego huu wa kuuawa, na shoga yake hapa ama mpenzi wake anauliwa vibaya. Baada ya uaji kumaliza, waliondoka na gari yao. Maya taratibu akaanza kutembea peke yake, lakini alisikia gari la polisi, ikabidi aingie ndani kujificha kwa sababu hamwamini mtu yote. Bwana Robert alipita na gari yake na moja kwa moja Maya alifika mpaka karibu na kanisa. Aliingia humu kanisani katika huu mji ambao uko kimya. Mara ghafla anaingia mtu mmoja ambaye anaitwa Grego. Grego alipomwona Maya alishtuka. Huyu dada kafikaje fikaje? Lakini Grego alikausha na mikausho mikali. Dada anaonekana na wasiwasi. Akaambiwa hakika uko sehemu salama, hii ni nyumba ya Mungu, karibu unywaji na unywe. Basi Grego baada ya kuona vile akaangalia vizuri na dada akaona kama hayuko sehemu salama. Baada ya kusikia maneno ya huyu mtu na kipindi anaongea naye, dada kama akaogopa, akaingiwa na wasiwasi. Basi nani Rogas anaonekana anawasiliana na mtu hapa kupata habari ya mdada ambaye amekimbia ama dada ambaye amenusurika katika kifo. Maya akaanza kushota mpola mpola kutetea maisha yake, lakini hapa mbele anakutana na gari ya maskari. Askari huyu akamwambia hakika kuna kitu ambacho nakikimbia. Akamwambia hapana, ila nilipata tu mkwazo. Akabidi aongope asiongee kwa sababu hata huyu askari alikuwa aeleweki kitu gani ambacho anakizungumzia. Askari akashuka ndani ya gari na kuingia ndani ya buti. Dada akaona hii nafasi nzuri, akachomoka na gari akateleza. Lakini kipindi ana seti mipango na huku anasikiliza, huku anaendesha, huku anasikiliza mambo mengine. Kwa unajua mshika mawili moja siku zote mponyoka. Na hapa alibahatika kumkimbia huyu askari, lakini kipindi anapekua pekua hajui mbele kinachotokea. Mwisho wa siku anajikuta analikwepa gari na kwenda kugonga katika mti. Hali ilikuwa mbaya na watu wale watekaji walikuja tena bila huruma, wakaendelea kumsotesha chini na kumburuza, na mwisho wa siku akamtia ndani ya gari hile. Lakini dada wakamfunga taiti na anakuja kupata fahamu mbele ya macho yake anakuta dada mwingine. Huu si mwingine bali ni yule Shelly ambaye yeye alikaa pale reception. Tunarudishwa miaka kadhaa kidogo, hii kumbukumbu ambayo tayari ilishapotea ama vitu ambavyo vishapita. Huyu askari Logeti yeye alikuwa ameshtakiwa juu ya malezi machafu ya mtoto wake, na mtoto wake ilibidi afungwe kifungo kwa sababu ya mauaji ambayo mtoto huyo aliyafanya. Sasa haya matatizo ambayo mwanae aliyafanya ndiyo alimfanya mwanae leo mwanae amekuwa ni mtu mbaya, mwanae anapenda kuua, na huyu ambaye anashuhudia hapa ni yule Shelly ambayo yuko ndani ya gari hilo hilo. Kwa hiyo hawa sasa hivi walitaka kutunza hii siri isitoke kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ikawataka na ikawalazimu huyu mzee aanzishe kabineti ya mwanae kuwachinja chinja na yeye kuwachinja chinja kwa sababu ya kutunza siri zao. Tunarudi tena wakati wa sasa ambao wakati uliopo tunaonyeshwa wapo katika chumba chao, ambao hiki chumba siku zote wanasaga miili ya watu ambao wanawaua. Maya kwa macho yake anashuhudia yule rafiki ama mtu ambaye alikuwa naye anasagwa hapa. Kwa hiyo baada ya hapo inaonekana askari polisi amekuja kula, lakini hapa huyu ni Debi. Debi huyu ni ndugu yake na Shelly ambao amepotea. Kwa hiyo sasa hivi wanamsaka Shelly kokote alipo. Jamani, mmemwona huyu, mmemwona huyu, mmemwona huyu, mmemwona. Kila mtu yuko kimya na kila mtu hajui kinachoendelea. Kila mtu anaongea cha kwake. Jamani, kama yote atamuona huyu mtu amepotea, tutampa donge nono. Kwa hiyo huyu mtu hakuonekana wala njia kupatikana, kwa sababu huyu mtu inasemekana alikuwa na ushahidi wa familia ya huyu askari ambao hao siku zote ni watu wabaya ambao wanafanya matukio mazito. Lakini hapa inasadikika hizi story hazitaki sana kusambaa kwa sababu kuna watu ambao wanafuatilia. Maya anakuja kuamka, anamuona yule mtu ambaye amevaa kinyago kikubwa ndani ya uso wake, anamchora tatuu kwa kumchana chana. Na hapa inaonekana gari hii ikitembea taratibu na ikifika mpaka maeneo fulani. Huyu ni Tommy ambao inaonekana wako ndani ya monchwari, wamekuja hapa kuangalia maiti, na hizi maiti ni tatu ambazo zimekutwa huko mtoni zimekufa.
Lakini huyu Tommy leo ana maswali swali mengi, anamuuliza mzee. Mzee akaona unanibuguzi, ikabidi amuue na screwdriver ambayo ile ya wagonjwa. Baada hapo akaanza kumsota taratibu taratibu, lakini kundi la hawa watu ambao wanamtafuta yule Sheli wameona tukio lote. Maya anakuja kuamka yuko ndani ya chumba hapa, na huyu jamaa alimsogelea karibu akamwambia naomba uvae maxi, na alipovaa maxi hii basi jamaa taratibu akaenda akanywa ulimi, na dada akaona mambo gani haya, akamsukuma akamwambia bwana niache, na mchizi akafunga mlango. Na hapa usiku ulipofika wakamchukua moja kwa moja kuondoka naye na wakamvesha tena maxi, yani hudada naye kavaa kinyago kama ni muuaji. Kwa ina maana masaa yalofuata hapa tunaonekana tena huyu jamaa anatukumbusha mbali kipindi yeye yuko mdogo na mpenzi wake, kipindi ambacho wanaanza mambo haya kuwaua na kupenda kuchinja chinja watu. Kwa hiyo hapo alikuta mtu na mpenzi wake, lakini udada wakamwambia kitu kama kweli unataka tuwe pamoja na sisi ama vipi, inabidi umuue bwana wako. Dada akamwambia bwana swala dogo, akaingia naye gesti. Baada ya kuingia naye ndani ya gesti hakumlemba bwana wake. Baada ya kula vitu jamaa akaenda akafanya mauaji. Muda wa kufika waenda kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea, wakamkuta udem tayari ashaua rafiki yake ama ashaua bwana wake. Wakamwambia sasa hivi unaweza kujiunga na sisi kwa sababu utakuwa tayari ushakamilika kwa Makumazan. Basi baada hapo wakaondoka, na kipindi hiko walikuwa watatu. Hapa leo tunaona hawa watu wakivizia Maya pamoja na hawa watu ambao wamemteka, waambia gonge chumba hiki. Baada ya udada kugonga chumba hiki, mwisho wa siku watu ambao ndani wakamwambia jamani, sisi wenyewe hatupo. Na baada ya kuona mlango haufunguliwi, jamaa akafungua mlango. Baada ya kufungua akauliza, akatembeza kichapo kwa watu wote, na mwisho wa siku akamwambia Maya, naomba uue hawa watu. Hawa watu walizidi kuomba msamaha na kuomba msaada wasiuliwe wala sizuliwe, lakini huyu jamaa hakutaka kuelewa. Akamwambia Maya, ua wote, ua ili mradi uende na kikundi chetu. Maya akarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma, mchizi hajauliza, akachukua shoka na kuanza kumchanachana huyu jamaa, na huku demu wake anashuhudia bwana wake akiuawa. Mwisho wa siku Maya akapata nafasi, ikabidi amuue huyu mwanamke ambaye mchizi amesimama naye. Jamaa akamwambia, he, ni vizuri, hata yeye huyu nilimtengeneza na alikuwa kama yeye, sasa nataka wewe uwe kama yeye, naomba umuue huyu mdada umalize. Dada analia, jamani nisamehe mimi, usiniue, usiniue mimi jamani, usiniue. Lakini mchizi alikamata kile kisu na taratibu akakizamisha ndani ya mwili wa huyu bidada, na bidada huyu alipoteza maisha hapo hapo, na akamwambia hakika huu ni mwanzo mzuri wa mimi na wewe, tufanye kazi kama kapo. Dada alizimia kwa sababu hajawahi kufanya mambo yale. Huku anaonekana huyu askari polisi yuko barabarani na kuna watu wanadhani wanamfuatilia nendo yake huyu polisi, kwa sababu tayari walishamtilia mashaka, na wakuwa mwingine ni wale wa ndugu zake na Sheli ambao walimtafuta Sheli kwa hudi na uvumba. Basi walifuatilia gari kimya kimya, na mchizi alifika hapa akaenda kazima taa na kuna sehemu kapaki. Machizi walifika hapa hawakujua kinachoendelea, basi wakaanza kuchukua bunduki na kuingia ndani ya tranka hili ama jumba za wenzetu hizi ambazo zinakaga nje ya mji. Baada ya kuingia ndani ya nyumba hii, kumbe mwenzao alikuwa tayari amewategea mtego na tayari alishawaona hawa watu wameingia wapi. Wanazidi kupekua pekua, na mwisho wa siku hapa wanakuta maiti, wanakuta mashine ya kusagia maiti. Mchizi hapa haamini kitu ambacho anakiona, lakini mchizi Logas alimuona, alimwambia hakika umejileta mwenyewe, kama umejileta mwenyewe weka bunduki chini. Mchizi kuweka bunduki chini, aligewa shaba moja na yeye akafariki dunia, na akasema ngoja niwafuatie hawa wapumbavu wengine ambao wameingia huku kunifuatilia. Na mara punde tu tunamuona anaingia huyu mtekaji alotekwa pamoja na Maya, na hapa akaanza kugonga haya madirisha kwa sababu wameingia ndani ya nyumba au wameingia sehemu ambayo sio ya kwao kipindi wanafanya uchunguzi. Inaonekana yule mtoto wa huyu mzee ni huyu hapa alovaa kinyago. Kwa huyu mzee askari mwanaye alianza mauaji kipindi mtoto na mpaka sasa hivi anaendelea na mauaji. Kitu anachowafanya watu ambao wanawafuatilia ni kitu cha hatari sana. Waliwagonga gonga ndani ya tenki na jamaa alipotaka kujitetea hakuweza. Mchizi anatumia shoka kushinda machete ama kushinda Danny Trejo. Mwisho siku alimkamata udada, na udada alikuwa na dada yake ni Sheli, alimzamisha. Maya alimeza mate kwa uoga. Kwa kuwa Maya amekubali kufuatana na huyu Jamela, ikabidi atulie. Akafungwa kamba na jamaa hapa akaacha kisu na yeye kidogo akaenda kuzika. Akaona hii ni opportunity nzuri sana, hii bunduki ya huyu mchizi imeachwa hapa, ngoja mimi kwanza niitumie nijue nafanyaje. Huku tunaona gari imekuja moja kwa moja na inapiga reverse hapa chapu kwa haraka, inarudi tena miles 9 ilizotoka. Hakuwa mtu mwingine ni Maya. Maya alishuka taratibu ndani ya huu mjengo kwa sababu yeye kidogo alishaelewa formula na mbinu za hawa watu, kitu gani ambacho wanakifanya na kitu gani ambacho wanakiendelea kukifanya. Hakumfuata mtu mwingine bali alimfuata mzee Logas. Mzee Logas alikaa hapa haja moja wala mbili na nguo zake na uniform zake za polisi, akamwambia chukua chuma hiyo, na mzee alipoteza maisha hapo hapo.
Maya hakulemba, moja kwa moja akatoka tena, na hapa akaenda moja kwa moja kwa huyu mwanaume ambaye siku zote anamlazimisha kufanya kazi za ajabu ama kufanya kazi za mauaji, na akakuta chumba kimelambwa kina mishumaa, na akakuta picha yake imekaa pale na michoro mbalimbali. Mchizi alikuja, na alipokuja mchizi, dada alimwambia basi tafadhali naomba utoe maksi yako ili mradi tuongee, ili mradi tuzungumze. Mchizi hakulemba kutoa maksi, akamwambia kutoa maksi ni kitu cha mtoto. Kumbe ni yule Logas ambaye alikutana naye katika kanisa, na mchizi ambaye alishtuka muda ule kumuona. Akaangalia zile picha akamwambia, kwa hiyo huyu ndo mpenzi wako ambaye alikufa ama ambaye nimuua, kwa hiyo wewe ndo ukataka kulipiza kila kitu kwa mimi. Akamwambia hakika wewe nimekufanya kama mpenzi wangu sasa hivi. Basi jamaa akataka kidogo apate moto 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 moto, lakini dada alikuwa tayari ashadhamiria vibaya, kwa sababu mchizi alifanya mambo mengi maajabu na kumfanyia dada, alimuua vikali na bila kumwangalia. Wanangu, kwa picha tamu kama hizi usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe. Chao, tukutane wakati ujao. Ni hapa hapa Kapinga TV Online. Cha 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 cha.